Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naamini unaendelea vizuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana hapa, tunakuwa tunajibu maswali ambayo ndugu zetu wanayouliza, maswali ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakitupa kuwaza vitu fulani fulani. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa lakini tuwapo hapa bado nipende kutanguliza kuwa hatuko hapa kwa ajili ya kulisema vibaya dhehebu la mtu au kuisema vibaya imani ya mtu. No, hapana. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu pasina kujali dhehebu uko kwenye dhehebu gani, kwa sababu tunachokijua sisi sote ni mwili wa Kristo, ni wana wa Mungu. Nakushukuru sana. Sasa hapa tuna swali leo. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza akasema, je, Mungu hakuwa na sehemu nyingine ya kumfungia shetani na kuja huku duniani? Manake Mungu huyu kama kweli anatupenda sisi wanadamu, anakosaje sehemu nyingine ya kumfungia shetani? Akamfungia ni asitusumbue huku duniani. Anakuja huku anaanza kutusumbua duniani. Kwa hiyo inakuwaje kuwaje na hili jambo likoje? Naomba nianze kulijibu hili swali kuwa ahadi ya Mungu kwa mwanadamu ni kuishi na tulikemewa kutenda dhambi. Sasa kwa nini Mungu aliruhusu shetani aje duniani kuudanganya ulimwengu? Kwa nini wakati Mungu analijua hilo kabisa kuwa shetani yuko kwa ajili ya kutujaribu? Sasa hili swali ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi kuwa kwa nini basi Mungu kama anatupenda na akatuumba na kutuweka duniani, iweje tena atuletee kimbembe cha huyu jamaa? Tunasema kimbembe ngurumbembe cha huyu jamaa, kila kukicha amekuwa akisumbua dunia, amekuwa ni msumbufu kweli kweli. Sasa imekuwaje kuwaje? Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kuhoji, inakuwaje katika kumkomboa mwanadamu Mungu badala ya kumuua adui ambaye ni shetani anakuja kumuua mtoto wake? Ni maswali ambayo huwa yanaulizwa. Yani kuna vitu ambavyo sio vya kuvifumbia macho, ndugu zangu. Kuna maswali tunaulizwa baadaye tunaanza baki tukusema, hawa ni wapagani ndio maana wanauliza maswali ya namna hii. Lakini tunatakiwa tuyapatie ufumbuzi, tuyapatie majibu. Manake kama tutakuwa hatuna majibu, it means na sisi tunachokifuata hatukijui au tunachokiamini hatukielewi. Kwa ndio maana hapa tunakuwa hapa kwa ajili ya kupewana au kupata haya majibu. Sasa haya maswali yenye kuleta utata mkubwa sana katika jamii na waamini wengi kwa bahati mbaya sana, pale wanapotaka kuuliza viongozi wao kuwa haya mambo yako namna gani, viongozi wanaoonekana wanaelekea kukosa majibu, na wakiyakosa hayo majibu waga wanabaki tu kusema, bwana, yaliyo peupe ni ya kwetu na watoto wetu, lakini yaliyo sirini ni ya Mungu mwenyewe. No, tunatakiwa tuwapatie watu majibu ili waweze kuamini kile tunachokiamini, kwa sababu tukishindwa kuwapatia watu majibu na tukaanza kuwaambia kuwa njooni kwa Yesu kwa sababu Yesu anawapenda, watatuambia hapana, nyinyi ni waongo, kitu ambacho mnakiongea hata hakina uhakika. Kwa ndio maana hasa tunakuwa tuko hapa. Lakini maadamu swali hili limefika hapa na mimi mwalimu wa neno la Mungu niko hapa, basi niko tayari kulijibu, kwa sababu swali linauliza kwa nini Mungu alimuumba shetani aje kutusumbua huku duniani? Kwa nini asingempeleka sehemu nyingine, asingeenda kumfungia sehemu nyingine? Na mimi nikajumlisha na swali ambalo watu huwa wanaliuliza kuwa kama Mungu huyu kweli mnasema nyinyi mnamwabudu Mungu, kwa nini badala ya kumuua adui ambaye ni shetani anatusumbua, badala ya kumuua adui anaenda anaua mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo? Kwa hiyo hili swali liko hivi. Kwanza naomba nianze kwa kulijibu kwa kusema hivi: Mungu alipowaumba Adam na Eva aliwaweka kwenye bustani ya Eden, ambayo bustani hiyo ilikuwa bustani ya Mungu kulingana na andiko la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8. Sasa neno Eden kwa Kiebrania, neno Eden lina maana ya mahali ambapo Mungu anakaa au kwenye uwepo wa Mungu, presence of God. Ndio maana neno Eden. Ukisikia neno Eden, manake ni uwepo wa Mungu, ni mahali ambapo Mungu anakaa. Hivyo basi ina maana kwamba Adam na Eva waliwekwa kwenye uwepo wa Mungu kule bustanini.
Ambako huko bustanini Edeni, huko hakukuwa kunahusiana kabisa kabisa na shetani, hata kama alikuwepo shetani duniani, na shetani alikuwa hawezi kuingia kwenye uwepo wa Mungu na kufanya chochote. Yaani huko kwenye huo uwepo wa Mungu, huko Edeni kwenyewe, kwa sababu ukumbuke hapa ninapoongea, ukumbuke hii ni bustani tunayoiongelea, ni bustani nyingine, sio ile ya kwanza, kwa sababu bustani ya Edeni hii ni bustani nyingine, kwa sababu kulikuwa na bustani ya kwanza ambayo shetani alikuwa anaishi huko na ameishi miaka mingi, billions of years, miaka mabilioni amekaa huko kwenye hiyo bustani. Na hilo nitakuja kuliongea hapa, kwa sababu kuna watu huwa wao hawataki kuelewa, wanapenda tu kubisha, hawajafanya utafiti, wanapenda tu kubisha. Sasa hapa tunaongelea kwenye hii bustani nyingine ambayo sasa Mungu amewaumbia Adam na Eva kwenye hiyo bustani ya Eden. Sasa shida inakuja hapa kuwa shetani akaamua kuwatoa wanadamu nje ya uwepo wa Mungu. Na je, atawatoa namna gani? Ikabidi aingie yeye mwenyewe kwenye bustani ya Eden kuhakikisha amewatoa huko ili wakose kama yeye alivyoikosa ile bustani ya kwanza ambayo Mungu alimuweka kwenye ile bustani ya kwanza. Shetani amekaa kule akawa anaenjoy, akawa kule anaitawala hiyo bustani. Matokeo yake akataka kumpindua na Mungu mwenyewe. Takuja kulielezea vizuri hilo kwenye kipindi kingine, kwa sababu kuna swali la namna hiyo. Kwa hiyo tujue kuwa shetani alikuwa kwenye bustani ya kwanza. Hii ni ya pili ambayo Mungu amemuumbia Adam na Eva. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Kwa hiyo ikabidi aingie hapo kwa ajili ya kuwaletea fujo. Sasa swali la kujiuliza, ikiwa shetani hawezi kukaribia kwenye uwepo wa Mungu, ilikuwaje akaingia ndani ya bustani ya Eden? Aliweza vipi? Ndilo swali la kujiuliza. Sasa kumbuka, sio tu kwamba shetani ana uwezo wa kuingia kwenye bustani ya Mungu, shetani pia alikuwa na access mpaka ya kuingia mbinguni. Naomba uelewe, kwa sababu mtu mwingine anaposema ni kwenye uwepo wa Mungu anaweza kaanza kujiuliza, sasa kama ilikuwa ni kwenye uwepo wa Mungu, shetani angewezaje kuingia? No, na kuambia kuwa kumbuka pia shetani huyu sio tu kwenye bustani ya Eden, alikuwa na access pia ya kuingia mbinguni. Ngoja nikusomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Sasa ukumbuke hii bustani ya Eden tunaongelea nyuma kabisa kabla ya Ayubu, kwa sababu Ayubu ameishi kwenye timeline ya mtu anaitwa Ibrahim. Ayubu ameishi kwenye hiyo timeline ya mtu anaitwa Ibrahim. Lakini kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 inasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Wana wa Mungu wanaongelewa ni malaika walipojihudhurisha mbele za Mungu, ndio wana wa Mungu wanaongelewa, kwa sababu neno la Kigiriki linasema Angelus Deus, ni neno la Kiyunani, sorry, neno la Kiyunani Angelus Deus likimaanisha wana wa Mungu. Kwa wana wa Mungu ni malaika. Walipojihudhurisha, shetani naye amejihudhurisha mbele za Bwana. Kwa alikuwa na access hiyo ya kuingia huko. Lakini naomba nikupe tena ushahidi mwingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka 22. Inasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Angalia, hiki ni kiti cha enzi, Mungu amekaa. 20 anasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka ukafanye hivi. Jaribu kufikiria, pepo ametokea wapi kwenye kikao cha Mungu mbinguni, kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambapo amekaa na amekaa kikao pamoja na hao malaika, anauliza ni nani wa kwenda kumdanganya Ahabu ili nimpige. Angalia sasa, kama shetani alikuwa anaweza akaingia mbinguni, hakushindwa kuingia kwenye bustani ya Eden, hata kama ilikuwa ni kwenye uwepo wa Mungu. Kama mbinguni tu kwenyewe shetani huwa anaingia, hapa bustanini shetani hakushindwa kuingia pale. Kwa hiyo iko namna hii. Sasa katika kitabu cha mwisho cha Biblia cha Ufunuo tunasoma kuhusu shetani akiongoza uasi na kushindwa.
Tunasoma kuhusiana na shetani akaongoza uasi na kushindwa. Naomba nisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja. Sasa kutokana na tunayosoma hapa, Mungu aliumba viumbe vya mbinguni kabla ya kumuumba mwanadamu. Lakini kama mwanadamu, viumbe hawa walikuwa na uhuru wa kuchagua. Walitumia hiari yao, yani walikuwa na ile tunaita free will, yani Mungu aliwaumbia mapenzi ya kuchagua. Walitumia hiari hii kwa kumkaidi muumba wao na kuongozwa na shetani. Walidanganywa na kufikiri kwamba wanaweza kuwa na nguvu kama vile Mungu alivyo na nguvu. Waliposhindwa katika vita dhidi ya malaika waliomtumikia Mungu, walitupwa duniani. Lakini kwa bahati mbaya, malaika huyu wa zamani mwenye hila, mjanja, alipewa kiwango fulani cha uwezo alipokuwa yuko duniani, ambaye tunamuongelea ni nani sasa? Ni Ibilisi, ndio tunayemuongelea. Yes. Inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kufikiri kwamba inakuwaje Mungu kumuumba kiumbe muovu kama shetani. Naomba nirudie pointi yangu, Mungu hakuumba shetani, ila Mungu aliumba malaika. Isipokuwa malaika huyu akageuka kuwa shetani. Naomba niiweke vizuri hii point. Kwa sababu huyu ameuliza inakuwaje Mungu alituumbia shetani na kumleta huko duniani. Mungu hajawahi kumuumba shetani. No. Mungu alimuumba malaika, alimuumba kerubi afunikae. Mungu hakumuumba shetani. Sasa Mungu alimpa uhuru wa kuchagua, hawa viumbe aliwapa uhuru wa kuchagua, na wakautumia ule uhuru wa kuchagua katika kumuasi Mungu. Kwa hiyo mtu anaposema Mungu alimuumba shetani, no, Mungu hakuumba shetani. Hapana. Ni kama jeshi vile linavyotengeneza mwanajeshi, likamtengeneza vizuri alafu akawa ni muasi. Jeshi halikutengeneza waasi, no. Jeshi lile limetengeneza mwanajeshi, isipokuwa yule mwanajeshi ameamua kuasi jeshi. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa Mungu ni mwema siku zote, ndio hata malaika kama shetani alipompa Mungu kisogo, manake aliupa wema wa Mungu kisogo. Kuanzia hapo anakuwa mbaya, anapoweka chochote mbele ya Mungu, hata mambo yanayoonekana kuwa mazuri, anapoteza kibali cha Mungu. Bila Mungu na miongozo ya kuishi ambayo ameiweka, wanadamu wanakuwa ni wabinafsi. Kila uovu duniani unaweza kufuatiliwa kwa tabia hiyo ya ubinafsi, kwa sababu uovu ni kumkataa Mungu. Kwa hiyo hiyo pointi ya kwanza shikilia, Mungu hakumuumba shetani. Mungu alimuumba malaika. Mungu alimuumba kerubi, ambaye kerubi huyu jina lake alikuwa anaitwa Lucifer, baadaye akaamua kuwa shetani. Kwa inaonekana kuwa ya ajabu basi kufikiria kwamba uovu uliruhusiwa kuingia katika bustani ya Eden, lakini Mungu alikuwa amemtupa shetani duniani, ambako hatimaye alikaa ndani ya nyoka huyu. Nyoka huyu kiumbe mwenye hila zaidi, nyoka huyo aliletwa ndani ya bustani na Mungu pamoja na hayawani wengine wa mwitu wote, na hakuwa na hatari mpaka hapo. Nyoka huyu hakuwa na hatari yoyote kwa mwanadamu mpaka shetani alipoingia ndani ya mwili wa nyoka na kumtumia huyu nyoka, ndio madhara yake yakaanza kuonekana. Lakini nyoka alikuwemo ndani ya bustani kama vile ambavyo wakina twiga, wakina tembo, wakina fisi, hawa wakina nguruwe, hawa wakina nani, hawa wakiwemo ndani ya nini? Ndani ya bustani ya Eden. Yaani walikuwa wako humo, hawana shida, na nyoka naye ni miongoni mwa. Ndio maana unaona sasa tuliposoma kwenye kitabu cha Ufunuo anaposema kwamba yule nyoka alipotupwa, ilikuwa ni picha inachukuliwa kwa sababu shetani alimtumia kiumbe. Kwa sababu shetani huwa anavaa mwili na yeye. Sasa kabidi avae mwili wa nyoka. Kitabu cha Mwanzo 2:19-20, Mwanzo 2:19-20 inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kwa kuwa Si mwanamume, kwa kuwa si mwanamume Adam wala mwanamke Hawa waliojua kitu kingine chochote isipokuwa wema wa Mungu walipokuwa wakizungumza na Mungu katika bustani, wasingekuwa na sababu ya kuwa na wasiwasi wowote ule mbele ya mnyama yeyote au hata nyoka mwenyewe. Walikuwa hawana wasiwasi huo. Kwa hiyo shetani alichagua kiumbe huyo kuwa sauti yake, akimjaribu Hawa kwa wazo ambalo lilionekana si la busara tu peke yake, bali pia ni zuri sana, kuwa kama Mungu na kufanana na Mungu. Ndio maana unaona shetani hila zake hizi. Shetani ana hila, shetani ni mjanja. Yaani alitumia ule werevu wake, werevu wa nyoka, kwa sababu nyoka ni mwerevu katika viumbe wengine. Kwa akatumia werevu wa nyoka kumuingizia wazo Hawa, sio tu wazo ambalo linaonekana ni la busara, lakini wazo ambalo linaonekana pia ni zuri pia la kumshawishi. Yaani, nani jamani asiyetaka kufanana na Mungu, awe kama Mungu, awe na uwezo kama Mungu, awe na mamiujiza kama Mungu? Ndio maana shetani akawa anawashawishi hawa watu. Kwa mara tu wanadamu walipompa Mungu kisogo, adhabu yao ilikuwa ni kifo, kutengwa na Mungu milele. Ndio maana Mungu alianzisha mpango wa ukombozi ambao ungefikia kilele cha kifo cha mwana wa Mungu mwenyewe Yesu juu ya msalaba wa Kirumi na ufufuo wake uliofuata na ushindi juu ya kifo. Ndio nitakuwa najibu pale watu wanasema kwa nini Mungu anamuua mtoto wake badala ya kumuua adui? Kwa sababu hawa walikuwa wamekabidhi kisheria kabisa ile mamlaka Mungu aliyowapa. Hivyo ndivyo shetani aliingia kwenye bustani ya Edeni na kuhakikisha amewadanganya na kuwaondoa kwenye uwepo wa kimungu, na yeye akachukua uungu ambao Adam alikuwa nao. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Sasa sehemu ya tatizo la uasi wa mwanadamu ndilo tatizo la kwa nini shetani amepewa uhuru mwingi wa kudhuru ulimwengu, wakati Mungu ana haki na uwezo wa kumtupa shimoni siku moja. Na tunajua siku moja Mungu atamuondoa kabisa na kumtupa shimoni kulingana na kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 3 na ukiruka ukienda mpaka wa 10. Lakini swali la kujiuliza, sio kosa kwa Mungu kufanya hivyo leo hii? Kwa hivyo Mungu kwa nini asifanye, kwa kuzingatia ni taabu kiasi gani shetani anazotusababishia huku duniani? Kwa nini Mungu asifanye leo hii? Biblia inasema hivi, shetani huzunguka zunguka kama simba alaye ili kuharibu imani, kulingana na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Huwafanya watu kuwa wagonjwa na wagonjwa tena. Anajaribu huwafanya watu kuwa wagonjwa, matatizo ambayo shetani anayosababisha, lakini anajaribu kutenda dhambi kutokana na Luka 22:3-4. Hupofusha fikra za wasioamini, hii ni Wakorinto wa pili 4:4. Huwachukua watu mateka ili kufanya mapenzi yake. Hii ni Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Lakini shetani huyu pia anaua kutokana na Ufunuo 2:10. Sasa ikiwa siku moja Mungu atamzuia kufanya hivi vyote, kwa nini Mungu hamzuii sasa? Ndilo swali ambalo watu wengi wanakuwa wanaliuliza, ambalo kwa bahati mbaya sana sisi tunaosema tumeokoka tunashindwa kulipatia majibu, ambalo hatulipatii majibu, au tunaojiita ni Wakristo tulioamua kumfuata Yesu kwa kila mtu kwa imani yake, hatulipatii majibu, tunabaki tu kusema nyinyi mtaingia jehanamu. No, lazima tuweze kuwajibu. Ikiwa Mungu siku moja atamtupa shetani kuzimu, kwa nini, ni nini kinachomshinda kufanya hivi sasa? Sasa naomba nianze kujibu. Je, inawezekana kwamba kuna nafasi shetani na malaika zake watatubu? Je, Mungu anawapa muda wa kutafakari juu ya ubaya wao? Hapana. Biblia inatufundisha kwamba hawawezi kukombolewa. Biblia inavyotufundisha. Yesu alisema kwamba moto wa milele umewekwa tayari kwa Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele ule, ile jehanamu. Kwa maana yake haiwezekani kukombolewa. Hiyo ni kutokana na kitabu cha Mathayo 25:41. Yuda anathibitisha hilo anaposema kwamba malaika walioanguka wanawekwa katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Yuda 1:6, Biblia inasema hivyo. Kwa nini basi Mungu anamvumilia shetani?
Jambo la msingi ni kwamba Mungu analenga kumshinda shetani kwa njia ambayo hutukuza si nguvu zake tu, bali pia uzuri wa hali ya juu na thamani na kutamanika kwa mwana wake juu ya shetani. Kwa hiyo Mungu angeweza tu kutumia nguvu kubwa mara moja tu na kumzima shetani. Hilo lingetukuza nguvu za Mungu, lakini isingeonyesha wazi wazi thamani kubwa ya Yesu Kristo kuliko shetani. Hilo litaonyesha Kristo anapomshinda shetani kwa kifo chake na kisha kwa kupata uaminifu wa hali ya juu kutoka kwa watakatifu juu ya uongo wa shetani. Kwa kiini cha mpango huu ni kwamba Mungu humshinda shetani kwa hatua kupitia kazi ya Kristo pale msalabani. Paulo anasema kwamba tuliposamehewa makosa yetu yote kwa kifo cha Kristo msalabani, Mungu hivyo akawavua falme na mamlaka, akawaweka wazi uchi aibu kwa kuwashangilia na kufanya kuwa mkogo pale msalabani, kutokana na Wakolosai 2:15, mstari ambao naupendaga sana wa huyu mwamba aliyetoka mbinguni aliposhuka. Biblia inasema kuwa akisha kuzivua zile enzi na mamlaka, alafu akizigongomelea pale msalabani kwa mkogo. Nafikiri unaelewa mkogo. Mkogo ni nini? Ni show off. Yani akaonyesha kuwa yeye ni mwamba kweli kweli. Ndicho anachokiongea. Kwa hii ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kushindwa kwa shetani. Je, alishindwa vipi na msalaba? Silaha mbaya ya dhambi ya kuangamiza roho na hatia inachukuliwa kutoka kwa mkono wa shetani. Amenyang'anywa silaha moja inayoweza kutuhukumu dhambi isiyosamehewa. Alinyang'anywa shetani. Kwa shetani sio kuwa na nguvu mbele ya Yesu Kristo, shetani si kitu. Ndio maana baada ya kuwa Adamu ametoka kwenye uwepo wa Mungu, Mungu akatuletea mpango mwingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, akaja akafa msalabani kuja kuturudisha tena kwenye bustani ya Edeni, kuturudisha kwenye uwepo wa Mungu, ambapo mahali ambapo shetani hata afanye nini hawezi akakaribia. Ndio maana kwa sababu shetani alikuja akatutoa kwenye uwepo wa Mungu pale kwenye bustani ya Eden. Kwa tunaona hili katika Wakorinto wa kwanza 15 55 mpaka 57. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55 mpaka 57. Anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 55 mpaka 57. Kwa Mungu ni Mungu wa show off, mwenye kuonyesha uweza wake mkuu. Ndio maana ameacha hivyo, ikabidi amtume mwanawe mpendwa kuja kufuta ile hati ya mashtaka dhidi yetu na kuifutilia mbali kabisa kabisa ile hati ya mashtaka. Ona ili andiko hapa, waga pia nalipenda sana, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2:7 mpaka 8. Andiko nalipenda sana hili mno, mimi katika ualimu wangu nalipenda sana andiko hili, Wakorinto wa kwanza 2:7 mpaka 8. Inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wake. Mstari wa 8, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Hey. Shetani hakujua mpango wa Mungu kwa mwanadamu kukombolewa. Yeye alidhani amemuua mwana wa Mungu, alidhani amemkomesha Mungu, kumbe kajipeleka mwenyewe kwenye kinyongeo. Shetani huyu. Na unajua wakati Yesu Kristo amekufa pale msalabani, ilikuwa ni kama shetani amemtandika kofi la uso Mungu. Yani unajua, yani ni kama kibao, yani ni kama Mungu ametandikwa kibao yani. Na ndio maana unaona shetani akaenda kufanya sherehe huko kuzimu. Ameenda kufanya sherehe huko kuzimu, yani anasherehekea na mapepo wake wanamsifu master, yani yule jamaa alikuwa anajidai mjanja, umemweza sana, ona sasa amekufa. Shetani hakujua kabisa mpango nyuma ya pazia wa Mungu. Wakati wako kwenye sherehe zao hizo, wakati wanakunywa kunywa damu zao hizo za watu huko walizovuna kutoka huko kwa watu, wakati wanasherehekea, Biblia inasema kuwa ghafla wakaona kilichotokea huko kuzimu hakineneki. Maana mwamba huyu wanasema wamemuua, kumbe kapaki mwili Alafu roho akaenda huko kuzimu, roho yake ile ikaenda kule kuzimu. Wakiwa wanashangaa shangaa, wakashangaa ghafla mwamba huyu hapa, mwamba katimba tayari kuzimu na ametokea pale ghafla. Shetani katika ile taharuki anashangaa shangaa, akashangaa zile funguo tayari zimenyang'anywa. Ndio maana hapa Mtume Paulo anasema ku wapi kushinda kwako ewe, yaani ni mtu anayekejeli, anasema ewe mauti, kushinda kwako kuko wapi? Kwa sababu tayari mwamba ameshaturudisha tayari kwenye uwepo wa Mungu, kwenye bustani ya Eden. Eden nimekuambia maana yake ni uwepo wa Mungu, ambako shetani alimtoa mwanadamu, lakini Yesu Kristo amekuja kuturudisha tena kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana tukiwa ndani ya Kristo hatuwezekaniki, kwa sababu ndani ya Kristo ndio kwenye bustani ya Eden yenyewe ndio uwepo wa Mungu wenyewe. Ndio maana iko namna hiyo. Kwa hiyo nimalizie na hizi pointi mbili kuwa Mungu hakumuumba shetani, no. Mungu alimuumba malaika, lakini malaika huyu yeye ndo aligeuka akawa shetani, akawa ibilisi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kuweza kulizingatia. Nikija wakati mwingine nitakuja nikuonyeshe kuwa kulikuwa na bustani kabla ya hii ya Eden ambayo shetani alikuwa anaisha kavuruga. Alipovuruga ilivyoondolewa kwake, anakuja kumuona Adamu huku kwenye bustani ya Eden, akamuonea wivu, akaapa, akang'ata kidole, akasema lazima nitahakikisha nimemchomoa huyu jamaa kwenye hiyo bustani ya Eden. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Nakushukuru sana, unaendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana sana. Hapa tuna masomo mbalimbali na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wameyauliza na yenyewe tunaendelea kuyajibu. Asanteni sana.